Naam, mpenzi mtazamaji, nimekujuza hapo awali kwamba tuko sehemu ya Diani na niko naye mtangazaji mwenza anafahamika kama Babu G, na leo ni usiku wa kipekee. Naomba tuweze kuzungumza mawili matatu. Leo itabidi nimekushikia mic. Kwanza kabisa, unauhisije usiku, mbali na yule shabiki ambaye ako pale nje, umepata fursa pengine ya kutupa tupa macho hapa na pale, mazingira yapoje? Tumringie mtazamaji kidogo.
Mimi naweza sema kuwa ni usiku ambao umeweza kutulia.
Naam.
Hata kama msikizaji anaweza au mtazamaji anaweza kusikia music ambayo iko inapigwa kwa nyuma.
Naam.
Anaweza kusikia kuwa ni mziki ambao umetulia, mziki ambao hauna fujo, mziki wa watu wenye pesa in short.
Yes. Naam. Asante sana mpenzi mtazamaji, basi Babu G tuko naye. Babu G, tunapozungumzia swala zima la mziki, umefanya kipindi cha Talanta na Sanaa, umekuwa na wasanii kadhaa kwenye dawati lile. Mbali na hivyo, unaketi katika komiti ya wasanii wanaotoka Kwale County na pengine nje ya Kwale. Pengine usiku wa leo unaashiria nini tunapozungumzia mziki ambao tunakwenda kuusikiza hapa?
Unaweza kuashiria mwanzo mpya kwa sababu kuna muda ambao vijana wameona, ni muda ambao sasa vijana wameona kuwa haina haja wasubiri mpaka yale matamasha yanayopangwa na wanasiasa, yanayopangwa na serikali, yanayopangwa na mashirika ya kijamii, bali wanamuziki wameamua pia wao waweze kujitengezea matamasha yao ambayo yataweza kuyainua wao wenyewe kama wasanii. Na hili ni tamasha moja ambalo tumeweza kuhudhuria, ambapo ni mwanamuziki ameamua kuwa wacha na mimi nijaribu kuweka tamasha langu niweze kujitambulisha kwa njia ya kivyangu.
Naam. Pengine tu katika tathmini ya haraka haraka, nimeona hii album ambayo inachezwa hapa siku ya leo inaitwa Love is Chaos. Na wewe ni bingwa wa masuala haya tunapozungumzia masuala ya mahusiano. Pengine tu kwa kifupi uweze kutueleza kabla tutakuwa na yule mwenyeji msanii mwenyewe, labda utapata fursa kuzungumza naye, nitapata fursa kuzungumza naye. Pengine kwa mtazamo wako ukisikiza haraka haraka Love is Chaos. Chaos unajua neno zito sana.
Kabisa.
Kwako unalichambua vipi?
Mimi nachambua kuwa wajua, kusema ukweli, kila mtu kwenye hii dunia ana mapenzi ya aina yake.
Naam. Yes.
Usidanganywe ukasema kuwa vile ambavyo Sharuhani anaigiza ndivyo anavyoishi kwenye mtaa wake wa kimapenzi.
Yes. Naam.
Vile ambavyo wewe ukiwa na mtoto wa mtu, sivyo vile ambavyo mimi nikiwa na mtoto wa mtu itakuwa tuko the same.
Ni kweli.
Kwa hiyo tukizungumzia hii albamu ya leo, natarajia kuweza kuona hizo chaos nyingi ambazo zimeweza kuzungumziwa, niweze kuzisikia.
Yes.
Hilo neno love is chaos ndio limenisababisha haswa niweze kufika ili nijue ni chaos gani haswa ambazo ziko ndani ya mapenzi.
Kuna tetesi kuwa kuna viji watu watatu wenye ndevu pwani, lakini leo wamekuja wawili. Pengine uweze kuclarify hili na baadaye utuambie wanasemaje, itapigwa hapa ama watazamaji waridhike na hicho wanachokiona leo.
Kusema kweli, kama kawaida tunapofika popote kambi, na natumai pia leo tunaweza kupiga wanasemaje ya dakika 5 tukaweza kuzungumzia tumatukio ambayo huenda yakatokea hapa, kwa sababu tangu getini mpaka kufika hapa yapo ambayo tumeyapata na pia si vizuri sisi kama wambea professional lazima tuweze kuwajuza wale ambao sio rahisi kufika sehemu kama hizi za matajiri.
No. No. Haya, asante sana. Nataka tuweze kushikilia hapo, sitaki tuipige ngoma sana uende ikapasuka, lakini najua kwa faida ya mtazamaji baadaye tutamletea kipindi cha wanasemaje kutoka maeneo haya. Nyuma burudani, sauti za pesa, mazingira yaliyotulia. Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho, wasubiri tu kujionea mazuri mazuri zaidi wakitazama Talanta Mwanza Media.
Na mimi nawaambia hii inapendeza.